Aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kabla kwanza hatujawaletea story ambayo Nandy kaweza kuandika hapa. Hebu tusikilize kwanza hapo kibao kidogo, alikuwa studio ana rekodi na nini, tule burudani hapo.
Boy, let me love you. Nimechoka kuwa single girl. Boy, let me love you. Nimechoka kuwa single girl. Hey, the African princess alongside Masauti. Hey, hey, ningetua ruka ruka, ningekuwa ningetua, ningekuwa kindege ruka ruka, basi kwako mimi ningetua, kwako ningetua, kwako ningetua, kwako ningetua, kwako ningetua, ningetua.
Nandy bwana ni fundi. Watu wanaona hapa Baba Levo anasema fundi.
Fundi wa muziki.
Fundi wa muziki.
Ya binti moja ambaye anajitahidi sana na kaibeba Tanzania sana kwa upande wa wanawake, iko mabegani mwake kwa sababu kwenye tuzo nyingi zile Afrima itokea East Africa, Nandy kachukua sana hizo tuzo.
Kweli.
Kwa ni mwanamke ambaye tunaweza kusema kwamba anaibeba East Africa kwenye mabega yake. Wapo wadada wengi wanaofanya vizuri, lakini Nandy pia ni miongoni mwa wadada ambao wanafanya vizuri sana. Ndio maana hadi tuzo anachukua, anafanya nini vitu kama vile. Ana rekodi nyingi sana sasa hivi. Kako vizuri kama dada.
Na juzi bwana hapa Nandy aliweza kuposti picha jana.
Ilikuwa ni jana hiyo.
Yeah, of course jana. Aliweza kuposti picha akiwa amejipiga kitanzi.
Sawa?
Ile picha ikaleta gumzo sana.
Okay.
Ikaleta gumzo sana, yani gumzo sana. Watu wakazungumza sana na nini na nini na nini. Instagram akaamua kuifuta ile picha.
Okay.
Unaona? Kwa sababu labda aliona kwamba hii bwana hii sio. Unajua zile. Yeah, Instagram asivyo wako macho sana. Sasa baada ya kufuta, alafu pia watu pale hivi kwenye comment walikuwa wameanza nini za nini nini makiki yenu jamani, makiki yenu haya, anakuwa anastua mapicha kama sijui.
Sasa nini?
Nandy akaja akasema mimi na jambo langu, akaja akaandika kwenye Insta story baada ile picha kwa sababu kwa Mandela, akasema mimi na jambo langu, msiwe wepesi wa kujaji na kuhukumu mambo pasipo kujua nini
Okay. Hamjui kitu kimetokea.
ambacho ninacho.
Kwa maana yake unakuta na maana yangu.
Mpaka mimi kuja kuposti hiyo picha, anasema mimi sio mtu wa kiki, nimeanza mziki wangu, nimepambana kwa nguvu zangu, leo nije nifanye kiki.
Sawa? Sawa?
Mimi na jambo langu, ndio maana ya kuposti hiyo picha, msio wepesi wa kujaji.
Sawa?
Leo tena bwana Nandy ameposti hapa picha ya moyo kumeshonoshonwa, kama moyo ulikuwa umepata jeraha,
Ulikuwa yani ushavunjika, ukabidi ukaunganishwa unganishwa, ukaanza kutengeneza tena upya, ukaanza kupona pona.
lakini kaunganishwa unganishwa.
Yaani sasa kwenye kupona pona pale sasa tena kinakuja labda kingine tena, huenda ukasambaratika kabisa.
Nandy akaja akasema tatizo tunapenda kupitiliza, tunafanya kila kitu ili tu mtu wako afurahi. Ndio maana inakuwa ngumu kuzuia haya maumivu. We do a lot and expect a lot. Kwa nini lakini tunashindwa kucontrol hisia zetu? Mbona tunaona viashiria vyote, lakini kwa nini tunashindwa kukubali matokeo? Kweli haya ni mapenzi, hili ni fumbo. This is a game. Lazima mmoja tu atashinda. Acha nikapambane huko kwingine, kubembeleza huku basi, maumivu tena basi, mapenzi shikamoo, sirudi tena. Hiyo ni hashtag.
Sisi tunakuwa tunaamini ni kiki, tunakuwa tunaamini ni attention ya kutafuta, kutaka kutoa ngoma. Lakini sometime kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa vinatokea, mtu anaandika ukweli, lakini juzi tuko tolewa mahali milioni 10, alafu leo tuanze kusikia ugomvi. Uone hapo mzee Limo akadai mahali, akasema tunataka hela zetu sasa, maana inaonekana kuna tatizo, changamoto. Lakini mimi acha niamini kwamba ni anataka kutoa ngoma. Anataka kutoa ngoma labda ya mahusiano nini, unakuta mtu umependa sehemu labda Lakini bado yule mwanaume anakufanyia vitu vya ajabu ajabu, mwisho wa siku bado tunang'ang'ania tu kuwa naye, lakini nafikia mpaka hatua sasa Nitakuwa naelezea vile kwa sababu kuna ile utasikia mara esi mane nini nini, kuna kipindi fulani toga ngoma ana watu wasema kwamba nini tena imetokea huyu jamani, kumbe anataka kutoa ngoma.
Labda ngoma yake ndo tukueleze hivyo sasa.
Kwa hata mimi asina nakuwa na mimi ni ngoma tu, anataka kutoa ngoma, ana maandalizi kutafuta attention. Hata ile picha ya jana kuweka kama vile mtu kajinyonga, maana yake sasa unakata tamaa na maisha, umefanya, umependa, umefanya, umefika hatua umesema acha tu nijiue. Maana sio kwa sababu wapo wadada ambao wanajiua kwa sababu ya mapenzi, wapo wanaume ambao wanajiua kwa sababu ya mapenzi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo wasanii wapo kwa ajili ya kuelezea umma kwa hadhira kwamba kuna kitu ambacho hiki na hiki na hiki.
Wema Sepetu akaja akasema, Nandy, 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 usituvuruge. Tunajiandaa na shughuli yenu. Please, acha tumalize kwanza tu lativu wake, and by the time linaisha na imani wewe na mwenzako mtakuwa mshayamaliza.
Okay, tunapambana na Latif.
Tivu wake
Aweze kuwa msemaji wa nyie wasanii.
likishaisha. Kaka Wema ndio maana kakaonekana pia studio.
Steve wake.
Watu wanasema tivu wake ni ndo msemaji.
Kwa maana yake Wema anakuambia tunajiandaa.
Na lativu wake.
Kwa hiyo likiisha ndo mje nyie. Okay.
Nandy akaja akasema, natamani dada yangu, ila acha tu niongee niwaokoe, kwamba ila acha tu niongee niwaokoe walio wengi. Watu wanaishi kwa kufeki sana mahusiano, lakini mwisho wa siku wanapoteza maisha au kuharibu future zao. Da.
Kwa hiyo
Hapo kaka emoji za kulia sana.
kuna kitu labda hapo kimetokea.
Nika wimbo.
Kangoma kataka kutoka.
Unajua hivi hadi kuna kiko mchongo.
Mtu anaweza akajitoa hata jicho, mtu akajitoboa hata ulimi, nimetekwa na majambazi, siwezi tena kuongea, damu zinatoka, kumbe anataka kutoa ngoma tu jamani. Magharama yote hayo. Wengine sasa hivi anatoa ngoma bila kiki, anaamua
Ala, hapo Nandy anasema sijawahi kutumia kiki kwenye maisha yangu.
mara ngapi anapost nyimbo hizi. Inaweza tu ile EP yake aliandaa ka kiki. Yaani waga ni mtu wa hivyo. Muziki bana wanaamini.
Sema hivi labda kuna msanii anafanya kiki, ile kiki inatembea. Alafu kuna wewe unafanya kiki, ile kiki inakuwa ni ya chini. Lakini wewe ulikuwa umepanga pia ni kiki, lakini ile kiki labda haitoboi sana.
Lakini haitoboi.
Ila ukija kuna nini, mimi sijawahi kufanya kiki. Unafanyaga haziendi viral.
Unafanya lakini sema hazitoboi. Haufanikiwi kufikisha huko unakotaka ufike.
Ukiangalia kwenye ile EP yake ile ilikuwa inaitwaje ile? Sijui ilikuwa inaitwaje ile, alitoaga pia kulikuwa na kakiki pale.
Ndio ni kwenye ngoma nimekuzoea. Nime hiyo nyimbo.
Kwani hiyo ngoma ndo aliyotolea kiki?
Yaani EP ya hiyo ngoma.
Sawa. Huyu hapa akaja akasema tuko busy na TV wake, toa kiki zako za kijinga hapa. Kama wimbo mzuri tutusupport tu kama kawaida yetu.
Kama ni mbaya watu washajua.
Nasikia timu yake. Yaani watu
Yaani sasa hivi wasanii hatufanyije yani. Wanajua hii ni kiki.
bora hata kuacha tu eti.
Yaani bora tuache tu toe tu yani. Siku hizi yani inajulikana yani. Wewe juze ukina Shiro anapata ajali mtu anasema kama ni kiki anataka kutoa ngoma.
Wanasema kwamba kiki zisizokuwa na miemko. Yaani unaona watu toa kiki bwana.
Kiki tu. Lakini ipo siku tena maisha ambayo wametuzoezesha wasanii ndo watu wanakuwa wanayakataa. Lakini ipo siku mtu anapata tatizo kweli, anaumwa hata anafanya nini hata afu anaweza akija kutoa sio kwamba ni kiki tu huyu, hamna kitu chochote hapa.
Kwa sababu kwamba kama kweli ni kiki nitakuwa very disappointed, but why katika ulimwengu wa kiroho anaita haya? Sasa kwa kiki yako ya kizamani. Yaani watu unaona kama watu wameshasema bongo, yaani watu wameshazizoea kiki kiasi kwamba hata ufanye nini haiwezekani.
Shamjua.
Eti juzi tumetolewa mahali eti
Liwe na mamba mikono yote tuone tunasema kwamba hii sio kiki.